Sikufikiria kabisa kama Zatiti tuliyokuwa tukimwamini anakuwa mnafiki na mzandiki mkubwa kiasi hiki. Hivi ni yeye huyu ama ameingiliwa na mzimu? Haiwezekani leo hii amnafikie dada yake kuwa Tasha akasema yeye kalaaniwa. Jamani, we Zatiti mdomo koma. Binafsi naomba Tasha amuoe Malaika. Huyu Zatiti hapana, atakuja kumnafikia Tasha wetu, mwishowe apoteze ubora wake. Na ni heri Tasha ambavyo ameona kwa sasa, ngoja apumzike tu, maana hapana huba linamnyanyasa na kumchanganya zaidi. Au nyewe wenzangu mnaonaje? Zatiti aolewe na Tasha ama asiolewe naye? Japo mpaka sasa bado najipa maswali, dhumuni kubwa la Kendi ni lipi mpaka anapata ujasiri wa kumnyamazisha mama yake na kumtaka aseme ukweli kuwa Kendi hana mimba mbele ya Chiko pamoja na daktari? Na je, baada ya Chiko kuelezwa hayo ama kuelezwa ukweli huo, daktari atatazama kwa jicho lipi hasa? Na si daktari tu, bali dada yake na Chiko punde akija kujua ama kuambiwa juu ya taarifa hizi za mimba ya Kendi kuharibika kwa mara nyingine tena, ikiwa kama ni ushahidi wa kweli, kibao kitamgeukia nani kama sio Chiko mwenyewe? Na tena ataambiwa hivi, nilikuambia kipindi kile pombe na mimba haviendani, ukawa mbishi kama samaki. Ona sasa kimekuramba. Muda huo katika tukio hili kuna faida kadhaa ambazo tunaenda kuzipata. Moja, tutajua uhalisia wa ile talaka ambayo Zatiti alipewa. Je, ni talaka original ama talaka hai yenye talaka tatu ndani yake, ama ni karatasi iliyoandikwa sija kuacha Zatiti, zunguka utarudi tu kwangu Chiko. Pili, kiuhalisia moyo wa Tasha umekata tamaa ya kumfuatilia Zatiti, maana aliendekeza utani na wala hakumjuza Zatiti kuwa Kamkonde nilishamfukuza, ana hatari sana. Na mimi naona hilo ndilo lilikuwa kosa kubwa kwa upande wa Tasha, kutofunguka mapema juu ya yote. Sasa kibaya zaidi, mama anasema anatamani Zatiti awe mkwe wake. Nyie mnasemaje? Tasha amoe nani, Zatiti au Malaika? Perhaps akamrudie Kamkonde. Muda huo Kamkonde yupo kwa barabara, anasema haiwezekani, lazima afanye jambo. Tasha kitamramba, hawezi kumshinda. Je, ni safari ya wapi kama sio anaondoka kwenda kwa mpiga kingoma na hatimaye kukataliwa, na baadaye afunge safari mpaka kwa mganga kuomba dongoso ili Tasha awe mme wake? Ila kama kwa mpiga kingoma mambo yakamshinda, nina hakika atarejea kwa mama Kendi, na huko sasa atamkuta Chiko ambaye anajuzwa kuwa Kendi hana mimba. Je, Chiko atamuoa nani? Majibu ya hili lazima yapatikane baada ya talaka ya Zatiti kuweza kujulikana kipi kiliandikwa. So kama talaka itakuwa ya kweli, maana yake Chiko lazima atamrudia Kamkonde ili waishi kwa pamoja. Na muda huo Tasha atamtafuta Malaika, maana Zatiti amekana, hataki kusumbuliwa. Kibaya zaidi, kamnafikia uongo mtupu kwa dada yake, hivyo dada mtu hawezi mruhusu awe na mwanaume huyo. Je, Zatiti ataolewa na nani? Ama urafiki wake utakuwa umemponza? Ila nina mashaka na plani ya Kendi, huenda anataka kurudiana na Papa Sania, halafu kimrambe haswa kwa kutapeliwa kirahisi kama uji. Maana juzi kati hapo, yes, nakumbuka alikuwa akimfokea Sania baada ya kutoka kwenye shughuli. Punde Sania alipomtajia Papa, Kendi akawa mbogo sana, sijui kama nakumbuka. So nafikiri target ya Kendi ni kuishi na Papa bila kujua anaenda kutapeliwa. Muda huo kumbuka, Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi kimeumana, amejuzwa ole ung'atuke hapa nyumbani kwa Masozi, ama ole aondoke atembeze gwambala zake aende kule kwa dada yake na Chiko, kitaumana. Nafikiri unapata kuona namna jinsi mambo ambavyo yanaenda kuwa magumu. I say kumenoga ni hatari na asikusimulie mtu. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha tu mwishoni mwa video hii, wala usiwaze. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Yote hayo itakusaidia kupata uhondo mwanana bila kupoteza muda. Sasa tuende kazi. Binafsi namsikitikia Chiko, maana ndevu zake huenda zikaenda kuchomoka kwa sababu anaenda kujuza ukweli kuwa Kendi hana ujauzito na alishatamba kuwa yeye ni baba mtarajiwa. Sasa sijui ni baba wa nani, ni wa mawe au wa ndege. Ila niwe muwazi, binafsi siamini kama huyu ni Zatiti au ni mzimu. Huyu mwanamke ni mnafiki. Mboko zinatakiwa kulia kwenye mikono yake? Tena kama Tasha utamuoa Zatiti, hakika Kibox Media na familia yote tunaandamana, tunakuja kukupiga na mawe. So far sauti ya Kendi kwa mtawala wa mama yake ni hatari, kwa sababu hapo baadaye mambo mazito huenda akampata. Nyie mtakuwa mashahidi tukiwa tunaona. Kamkonde na safari yake yenye kutangatanga hawezi kuishia kwa mganga kweli huyu? Na vipi kuhusu Zuu, yupo salama au kimeumana? Mbona kimya? Drop comment yako, unadhani nani anapaswa kuolewa na Tasha? Je, Zatiti, Malaika au Kamkonde Sania? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili. Maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, rafiki yako au ndugu yako hajui ambacho umeandika, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Bye.